Diana nikifa.
Poa.
Subirini kwanza, subiri sasa, msigombane sasa,
Diana nikifa, Diana nikifa mamangu.
subiri sasa, msigombane, subiri kwa
Na mamangu namwambia haki ya Mungu kama
Shemeji yako. Ina maana tayari wewe mmeshazungumza.
kitambo.
Eh.
haki ya Mungu kama afu mimi sielewagi kufa ujue Diana.
Subiri kwa basi.
Shemeji.
Niambie shemeji yangu.
Yaani unajua kama jana usiku mimi nimekaa nasikia kelele. Shida inakuwaga nini?
Ndugu yako yaani ndugu yako msumbufu, yaani anazingua pakubwa sana.
Kaka, hebu njoo kwanza, njoo kwanza.
Eh, vipi hapo bwana?
Unajua kaka, mimi mwanaume mwenzako.
Ndio.
Sawa? Ninavyoona kitu hakiendi sawa kwenye kwako wewe, lazima niwe nakifuatilia.
Mm.
Niwe nakifuatilia na nijue inakuwaje kwaje.
Eh.
Mimi mara nyingi sana ninakuwa nasikia, oh mara sijui wewe mbona umeshuka ndani usiku. Shemeji anakuwa anaongea ongea hivyo. Sio, mara anasema wewe ueleweki, muda mwingine uko busy na mambo yako. Sasa kaka, hayo maisha sio. Yaani unajua inabidi ifikie hatua mke wako ndani afurahie penzi lako wewe, na ifikie hatua wewe huyu umemuoa ili mradi akae na wewe. Unajua unatoa fursa kwa watu wengine.
Ndio.
Sasa sijajua wewe unalifikiriaje hilo mpaka sasa hivi unaliwazaje?
Sasa mimi nimekuelewa vizuri tu. Unaponiambia sijui unanisikia usiku, ina maana wewe usiku unakuwa ulali, unatusikiliza sisi.
Naweza nikawa nimelala lakini nasikia.
Ah, kwa hiyo hebu tuachane na haya.
Hivi
Kwa hiyo nyie kutwa nzima mnakaa hapa mnajadili kuhusu mimi.
wewe unatupa hela tusijadili wewe nani?
Kaka.
Eh? Ni dhahabu au unatoa almasi baba mpaka tusikujadili? Eh?
Rudia tena sentence yako, sijaelewa vizuri.
Yaani usichokijua
Umesema?
kaka, ukiwa na udhaifu shuka chini ili usaidiwe, lakini ukitaka ubabe ndo kama hivi unakuta majibu ya kunya.
Sasa dogo hapo unavuka mipaka. Sawa?
Nakwambia
Hapo wewe unavuka mipaka, sawa?
huo ndo ukweli.
Hapa si kwangu.
Basi sawa.
Hapa si kwangu mimi.
Basi sawa.
Ndio ni kwako.
Yeye yule na mamlaka gani kuniambia mimi?
Kwani wale wanawake zako wanakujaga hapo wananijibu na mamlaka gani ya kuniambia mimi? Walikuwepo kipindi nachota maji hapa. Walikuwepo kipindi naanza kujenga mimi. Walikuja kusaidia hata kuchota mchanga. Si unaachaga wananijibu wanavyojua wao.
Ah, basi tufanye hivi. Usi shemeji yako. Ina maana tayari wewe mmeshazungumza.
Kitambo.
Eh? Sikia mdogo wangu, sawa? Hauna ulichonunua wala ulichoweka. Wewe mimi ni mdogo wangu, sawa?
Ndiyo kaka.
Nakuomba uondoke.
Lakini kaka.
Lakini kaka kitu gani babu? Naomba kwanza unyanyuke. Mimi sina nguvu za kiume, sina nini kimoja chali. Wewe ondoka, niache mimi na mtoto wangu kimoja chali. Pitia huku.
Ngoja, ngoja kuna kitu nasahau.
Huku. Ah ah.
Tuondoke.
Wewe.
Twende.
Haya nendeni.
Tunaondoka. Furaha yangu ni mimi.
Ni wewe.
Alafu unajua nikwambie kitu. Yaani unajua mtaa mzima wana mimi sijui na faidi kwa na wewe. Sio, unanielewa? Alafu kuna kiboya fulani hivi waga na kuona nacho. Yaani nakuomba sana. Yaani usije vipi?
Toka kama nani kwenye zamini.
Ni kama nani mimi ndo mwenye hapa tumekaa hapa mimi tuna na bebi wangu. Wewe unakuja kama nani alafu unakuja kibabe babe. Mampenzi nani huyu? Ha?
Zungumza.
Kwani ngoja mbona mambo sielewi? Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe huyu nani?
Ah ah, wewe kaa.
Tulia. Oya,
Kaa.
Subiri
Diana nikifa.
Oa.
kwanza. Subiri sasa msigombane. Sasa subiri.
Diana nikifa, Diana nikifa mamangu.
Subiri sasa msigombane.
Na mamangu namwambia haki ya Mungu kama afu mimi sielewagi kufa ujue Diana.
Subiri kwa basi. Subiri basi mwakili.
Wewe unataka kunijia.
Sasa tunaongea.
Ngoja.
Wewe.